Uhali gani na karibu sana katika juma lingine tena la Viwanjani, mahala ambapo tunakutana na michezo kwa ajili ya kuhabarishana, lakini pia kupeana uchambuzi wa yale ambayo tunakuwa tumeandaa kwa juma husika. Yapo mengi sana kwa wiki hii ya kimichezo ambayo tunayo katika Viwanjani kwa siku hii ya leo. Miongoni mwayo ni Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL kwa michezo miwili ya viporo ambayo imechezwa ya Simba Sports Club, mchezo mmoja dhidi ya Alliance, lakini mwingine dhidi ya KMC. Lakini pia tutaangazia yale ambayo yanatarajiwa kujiri kwa maana ya mchezo wa Aprili 27 wa Simba dhidi ya Biashara United ambao watakuwa nyumbani kuwakaribisha Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia Azam FC watakuwa wakiwakaribisha Young Africans, mbingwa wa kihistoria wa Tanzania Bara. Tutakwenda kuyaangazia hayo yote bila kusahau AFCON Under 17, michuano ya mataifa Afrika kwa vijana wa umri chini ya miaka 17 inayofanyika hapa Tanzania ikiwa imefikia katika hatua ya fainali sasa. Tutakwenda kuangalia kidogo yaliyojiri katika nusu fainali mbili, lakini pia yanayotarajiwa kujiri katika mchezo wa fainali kati ya Cameroon dhidi ya Guinea, mchezo wa fainali ambao utapigwa Aprili 28. NBA hatutaiacha nyuma, playoffs zinaendelea, lakini pia tutakuja kuangalia yale ambayo yanaendelea katika michezo ya mchujo kwa maana ya ligi kuu ya mpira wa kikapu kule nchini Marekani maarufu kama NBA. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, wenzangu ni Abdulkadir Seif Qudabash pamoja na Athuman Bemelengo. Tamani sana kuona siku moja ukiwa nje ya hiyo miwani, yani ukiwa umevua, yani ukiwa hujavaa miwani unakuwaje? Unaona kweli?
Hujawahi?
Yani hapa kwenye kipindi unaona? Ukivua miwani unaona?
Basi kipindi kijacho.
Kipindi kijacho utavua.
Eh.
Ahadi ni deni.
Au avue sasa hivi.
Qudabash vipi?
Ah, safi.
Mzima?
Mzima, nashukuru Mungu.
Mambo anasemaje?
Ya, nashukuru Mungu.
Wanasema only strong men wear pinks. Yani wale wanaume
Wajabali.
kweli kweli ndio wanavaa pinki kwa sababu wenyewe hawajali, yani kwamba hii ni rangi sijui ya kike sijui nini, wenyewe hawaangalii. Haya bwana, Qudabash amevaa pink, wakati Bemelengo amevaa white. Mimi nimevaa hii unaoiona hapa. Tuanze kuangalia yanayohusu ligi kuu soka Tanzania Bara, tena tukiangalia zaidi kuhusiana na michezo miwili ya Simba Sports Club. Tuanze na mchezo wake wa kwanza kwa maana ya baada ya kutoka Bukoba kule kupoteza kwa Kagera Sugar, akarudi CCM Kirumba kuja kuwa mgeni wa Alliance na akafanikiwa kushinda mchezo huo. Tuangalie yale ambayo yamejiri katika mchezo huo, lakini kikubwa namna ambavyo Simba wanaendelea kukusanya alama tatu za michezo ya viporo, kwanza huo wa Alliance. Qudabash.
Unaweza ukasema ulikuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Alliance wanacheza soka ambalo at least linaweza likafanana na Simba, soka la pasi fupi fupi, na uzuri wao wame advance zaidi Alliance kwa sababu wana wachezaji wengi wafupi, na ukiwa unacheza soka la pasi fupi fupi moja kwa moja watakuja kuangalia ni jinsi gani ambavyo watakavyokuwa wazuri sana katika upande wa kuwa na kasi. Ni jambo ambalo kwa Alliance wameonekana kuwa bora, na katika mchezo huu unaweza ukaangalia kuna mambo mawili, kuna mambo ya uwezo wa timu, lakini kuna mambo ya uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Ki uwezo wa timu, angalia jinsi gani ambavyo Alliance waliweza kuwadhibiti Simba katika kipindi cha kwanza, na Simba walikuwa wakicheza kwa kuwahofia sana, na hasa mwalimu kuweza kujaza wachezaji ambao hawana trait nzuri ya kukaba, lakini wazuri katika ubunifu, kwa sababu walishajua Alliance wana Juma Nyangi, wana Balama Mapinduzi ambao ni wafupi na wana kasi na wanaweza kupenetrate kutoka katika eneo moja la boksi kwenda katika eneo la pili, jambo ambalo limewasaidia sana Simba kuweza kupata matokeo katika mechi hii. Lakini tukirudi katika uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, angalia goli ambalo anafunga Emmanuel Okwi, ni goli la uwezo binafsi, lakini angalia performance, unaweza ukasema ni outstanding performance ambayo ameonyesha Balama Mapinduzi katika mchezo huu, jinsi gani ambavyo alikuwa na Iran midfield Alliance na uwezo wake mkubwa pia wa kuweza kudistribute mipira kwa Dickson Ambundo ambaye alionekana kuzidiwa kidogo kimbinu na beki wa Simba ambaye alikuwa ni Nicolas Gyan, kutokana na aina ya uchezaji wake kwamba Ambundo ni mnyumbulifu na Gyan ni mnyumbulifu, na kila sehemu ambapo Ambundo alikuwepo, Gyan alikuwa anafanya marking nzuri, na kutofanya marking kwa Ambundo ndo kumeweza kupelekea goli ambalo Simba wameweza kulipata, goli ambalo Emmanuel Okwi anafunga katika goli la pili dakika 75. Kwa hiyo ubora wa mechi ulikuwa ni mkubwa na ilikuwa ni mechi ya mpira kuwekwa chini, Na unaweza kuona muda jinsi gani Simba walivyoweza ku maintain pressure yao. Kuna kipindi fulani Simba alikuwa akimiliki mpira kwa zaidi ya dakika 3, yani dakika 3 nzima Simba wana mpira wao, yani Alliance walikuwa wanautafuta, na ilikuwa ni sehemu ambapo Mwalimu Patrick Aussems aliwajua Alliance ni timu ambayo wamekaa pamoja, wanajuana na inacheza possession game ikiwa na wachezaji ambao wana kasi sana. Kwa hiyo alijua jinsi gani ya kuweza kuwahandle. So far mimi naweza nikasema ilikuwa ni mechi bora sana kwa sababu ilizikutanisha timu ambazo zina mpira ambao at least unaweza kufanana, na Simba waliwazidi sehemu moja, waliwazidi kuwa na wachezaji tofauti na ambao Alliance waliokuwa nao. Kwa hiyo ubora wa mechi hii uliamuliwa pia na uzuri wa wachezaji, hasa goli ambalo Haruna aliweza kufunga na hata goli ambalo Emmanuel Okwi mwenyewe ameweza kufunga.
Kiwango ama kurejea kwenye kiwango kwa Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima ambaye katika mchezo huu alikuwa ni moja kati ya watu ambao wameamua matokeo kwa maana ya kufanya mchezo ule kuisha kwa Simba kuondoka na alama tatu dhidi ya Alliance. Kiwango chake kwa namna ambavyo kinaendelea kuimarika tumeona katika michezo ya Ligi Mabingwa, lakini pia katika michezo kadhaa ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kutengeneza kwake nafasi, lakini pia ameonekana kwenye score sheet katika mchezo dhidi ya Alliance.
Ni jambo jema kwa mwalimu, lakini pia jambo jema kwa timu, lakini pia kikubwa ni jambo jema kwa yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu ni mtu ambaye unatarajia anafurahia kuwa kwenye klasi ambayo anakuwa nayo, kwamba anajulikana mchezaji wa kiwango gani. Kwa hiyo kama anarejea kwenye ubora wake ni jambo ambalo kwake linakuwa ni jambo jema. Lakini Haruna nafikiri mwenyewe aliwahi kusema kule Zanzibar wakati amechuana Mapinduzi kwamba hakuwa na wakati mzuri baada ya msimu uliopita kuisha, na hapa mwanzoni kuna mambo mengine nje ya uwanja ambayo alikuwa anamwathiri. Kwa hiyo alihitaji muda labda kusolve mambo yake, lakini pia kurejea kwenye kiwango chake. Na kama utakumbuka wakati wa mashindano haya Mapinduzi alirejea kwenye ubora wake na akaonyesha baadhi ya performance nzuri kwenye baadhi ya michezo. Kwa hiyo ulikuwa ni mwanzo mzuri kwake. Jambo gumu ambalo alikuwa analipata ni kwamba hakuwa hapati nafasi nzuri kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu tayari tangu msimu unaanza mpaka katikati ya msimu mwalimu alikuwa tayari na ile cream yake ambayo anahitaji, ameshatengeneza mfumo wake ambao una accommodate watu ambao anaamini kwamba hili ni jeshi langu la moja moja ambalo nakwenda kutafuta matokeo. Na nafasi yake kiasi kikubwa ni kama iliathiriwa na Clatous Chama ambaye ukimwangalia kwa traits zake, instincts ambazo uko nazo ni kama hawatofautiani sana na Haruna Niyonzima. Kwa hiyo mwalimu alikuwa na opti kumtumia Chama ambaye wakati msimu unaanza alikuwa fit, alikuwa na utimamu, akachukua nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Lakini jambo jema ni kwamba Haruna mwenyewe alijitambua na kusolve mambo yake ambayo alikuwa nayo, akarejea kwenye kikosi. Nafikiri kuanzia kwenye mashindano ya Mapinduzi kuja kwenye baadhi ya mechi za ligi ambazo alikuwa anapewa nafasi, akawa anaonyesha performance ambayo baadhi ya watu walikuwa wanaanza kurejesha imani kwake. Na si kwamba alifanya makubwa, nafikiri watu wengi hata ambao walikuwa wanachelewa chelewa kurejesha imani dhidi ya AS Vita, utakumbuka mechi ya mwisho ya hatua ya makundi ambako aliingia akabadilisha mchezo na akawa na performance bora. Utakumbuka mechi zilizofuata dhidi ya Mazembe anapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kuja huku mpaka anakuja kuperform kwenye mechi kama hii dhidi ya Alliance ambayo tunakubaliana kwamba alikuwa na athari kwenye mchezo na akasaidia timu kupata matokeo kwa sababu alifunga goli moja kati ya magoli ambayo Simba walishinda. Ni jambo ambalo kwake mwenyewe ni jambo zuri kwa sababu anaendelea kuwa kwenye kiwango ambacho anataraji kumuona akiwa nacho, na anafikiri atakuwa anafurahia kuipa timu kile kitu ambacho kilifanya wao kumsajili, kwa sababu huu ni msimu wake wa kwanza, si ndio?
Wa pili.
Wa pili,
Wa pili. Lakini kama ni msimu wake wa pili, nafikiri kulikuwa na muda mrefu watu wa Simba hawajamuona yule Haruna ambaye labda alikuwa anataraji kumuona, hasa kwa wakati ambao amewasaidia hasa kwenye hiyo mechi kubwa dhidi ya AS Vita, amekuja kuonesha kuwa na impact, lakini bado anaendelea kuwa na muendelezo wa kwa matokeo kwenye baadhi ya michezo muhimu. Kwa nafikiri ni jambo jema kwamba atakuwa anafurahia kwamba usajili wake kwenda Simba umekwenda kuilipa timu na kuipa kitu timu. Lakini kwa mwalimu nafikiri namuongezea yeye option ya kuchagua watu ambao anaweza akaenda kuanza nao kwenye nafasi moja na akaenda kumpa kilicho bora. Mwanzo ulikuwa nafikiri ni ngumu sana kwa Aussems kupata mtu ambaye anaweza akaja kufanya ambacho anakifanya Clatous Chama kwa uwezo ule ule, labda kwa ladha ile ndani ya uwanja, kuichezea timu, kutafuta matokeo. Lakini Haruna kwenye ubora wake nafikiri mtu anaweza akaamini kwamba alikuwa anaweza kufanya, na ilikuwa ni swala la muda kumsubiri kwenye ubora kama huu kuja kufanya. Nafikiri ni jambo jema pia kwa timu kwamba anapata variety ya mtu mwingine ambaye anakuja kuleta kitu tofauti ili timu kupata matokeo.
katika miongoni mwa vitu ambavyo ni changamoto ama vimekuwa ni changamoto kwa Simba ni interval ya muda kutoka mechi mpaka mechi nyingine. Hili na kwa jinsi ambavyo kocha Patrick Aussems anavyofanya rotation ama mzunguko wa kikosi chake ni kwa namna gani na inaweza kumsaidia ama imeweza kumsaidia mpaka hivi sasa. Tumeona katika michezo mitatu Kagera, Alliance na dhidi ya KMC, namna ambavyo anakibadilisha kikosi chake, na katika mchezo uliopita kwa maana ya wa Alliance mpaka kuja kucheza na KMC amefanya almost 5 changes kwenye kikosi chake.
KMC.
Ni mabadiliko ya lazima ama ni rotation ya lazima kwa sababu ya ratiba, na Patrick Aussems Amekuwa mhanga katika hilo la ratiba, lakini ubora wa kikosi cha Simba hasa tunazungumzia upana wa kikosi ndio ambacho umeweza kuwasaidia. Ukianza katika mechi dhidi ya Kagera, unakiona kile kikosi kilichocheza dhidi ya Kagera ndio kimekuja kucheza dhidi ya KMC, na kile kikosi ambacho kilichocheza dhidi ya Alliance ni tofauti na kilichocheza mechi ya jana, na unaweza ukaona kuanzia katika eneo la ulinzi mpaka katika eneo la ushambuliaji wanaanza baadhi ya wachezaji, lakini hii kuna faida na hasara. Ukija ukikiangalia sana kikosi ambacho kilichocheza dhidi ya Kagera na KMC kimeonekana ni kikosi ambacho kinakosa sana ubunifu, kwa sababu kuna lugha ambayo inatumika, wana viungo wengi ambao ni wakatakuni, ambao ni viungo wengi wagumu zaidi, na kunakuwa hakuna linki nzuri na yani inasemwa hivyo kwamba Simba akicheza wale washambuliaji watatu moja kwa moja kunakuwa hakuna linki nzuri kati ya washambuliaji na viungo. Sometimes inakuwa wanaamuliwa kutokana na ubora wa mchezaji mmoja mmoja na sio labda muunganiko wa kitimu kama Simba ilivyokuwa ikianza na kucheza wachezaji wawili. Lakini ukirudi katika kikosi ambacho Simba huwa wana rotate katika upande wa mechi dhidi ya Alliance, nafikiri ubora wake umeona ni namna gani jinsi Simba ambavyo wameweza kutengeneza nafasi nyingi na kushindwa tu kuzitumia ni kutokana na kutokuwa na ubora wa washambuliaji wao, hasa unaweza ukamwangalia Adam Salamba ambaye kuna nafasi kadhaa ambazo alitengenezewa dakika ya mwanzoni, dakika ya 5 alitengenezewa nafasi ya wazi, ilikuwa ni yeye kuweza kuscrew mpira katika engo nyingine, lakini aliweza kupiga vibaya mpira na ukaja ukaokolewa na John Mwanda, kipa wa Alliance. Lakini hasara nyingine, hawa wachezaji wa Simba ambao wanatumika kama kikosi cha kwanza wengi wameshatumika katika michezo mingi, ina maana inahitaji session fulani za kuweza kurecover ile energy yao, na ndio maana Simba wakicheza ikifika dakika 70 wakishapata matokeo, yani huwaoni tena wakiwa wana demand ama kuingiza wachezaji ambao wanaweza wakawa wanashambulia moja kwa moja. Zaidi wataingiza wachezaji ambao wanajua kuhold. Unaweza ukaangalia katika mechi dhidi ya Alliance ilikuwa ni kesi kubwa sana ama ni kesi nzuri. Simba waliweza kushinda mabao mawili ama waliweza kuongoza kwa mabao mawili, lakini kuanzia dakika ya 80 mpaka dakika ya 90, hizi dakika 10 zote Simba hawakuwa na determination tena kuja kuongeza labda magoli, kuanzia kupiga labda ile long balls ambazo labda walikuwa wakizihitaji, na walikuwa wanatumia njia ya umiliki mpira kwa ajili ya kuweza kujilinda, yani wana possess na wanafanya Alliance wasiwe na mpira, na ubora ambao Simba wanao hasa katika kumiliki mpira umezidi kuonekana kuwa bora. Kwa hiyo nafikiri rotation effect nafikiri ni ubunifu tu katika kikosi ambacho huwa kinacheza kipindi ambacho wanacheza hawa kina Ndemla, Dilunga pamoja na wengine.
Okay, Simba katika kanda ya Ziwa mpaka hivi sasa wamekwisha cheza michezo mitatu kwa maana mfululizo kuanzia ule wa Kagera Sugar dhidi ya Alliance, lakini pia dhidi ya KMC ambao umelazimika kuwa ni mchezo wa kanda ya Ziwa kutokana na KMC kuchagua CCM Kirumba kama uwanja wake wa nyumbani baada ya uwanja wa Uhuru kutumika katika michuano ya AFCON Under 17 kama uwanja wa mazoezi kwa timu shiriki. Lakini katika michezo hiyo mitatu alama 6 wamejikusanyia Simba, na alama 3 za mwisho kuzichukua ni alama ambazo wamezichukua kwa KMC katika dimba la CCM Kirumba kwa ushindi wa mabao 2-1, bao la Emmanuel Arnold Okwi, lakini pia bao la mkwaju wa penalty la John Raphael Bocco, team captain. Katika mchezo huu, katika miongoni mwa michezo ambayo ilikuwa inatazamiwa kwamba huenda ikawa ni migumu kwa Simba ni huu dhidi ya KMC, na hata ambao walikuwa wananufaika kwa Simba kupoteza alama walikuwa wanautazama mchezo huu wa KMC kwamba hapa huenda kama haitadondoka mpini basi kisu chenyewe kinaweza kikafa makali. Lakini hatimaye Simba anajikusanyia alama 3 nyingine na kuendelea kutafuna viporo.
Ni mechi ambayo ukiangalia kwa kabla ya mechi yenyewe kuchezeka, ubora wa timu zote mbili unaweza ukasema labda Simba unawapa nafasi kubwa kwa sababu ya aina ya kikosi ambacho wako nacho, lakini performance record ambayo amekuwa nao, lakini huwezi ukawanyima nafasi KMC kwa sababu kwanza amefanikiwa kuitengeneza timu ambayo inaonekana na muunganiko mzuri na vijana ambao wote wana umri mdogo kwa kiasi kubwa kwa maana ya percentage, lakini wamekuwa na uwezo mkubwa wa kucheza mpira ambao unavutia, lakini pia hata mwalimu wao ni mwalimu ambaye ana uzoefu ama ana rekodi ya kufanya vizuri dhidi ya timu kubwa. Utamkumbuka Etienne wakati uko Mbao alikuwa wanapata shida sana Yanga wakienda Kirumba, Simba as well wanapata shida wakienda Kirumba, hata kama wanashinda, lakini kuna ugumu ambao unaweza ukauona. Kwa hiyo unajaribu kuimagine hii KMC ambayo alikuwa anakwenda kucheza na Simba kwamba itakuwaje, ni Ndairagije huyu huyu, lakini KMC
Kwa ni ugumu wa Etienne alionao dhidi ya Simba na Yanga.
Kwamba
Yeah, yani sio sana kuhusiana na KMC kama KMC. Uwepo wa Etienne Ndayiragije ndio unafanya timu hizi mbili kuwa na wakati mgumu sana pindi ambapo wanacheza na KMC.
ni ngumu kuwachukua KMC kama KMC kwa rekodi yao dhidi ya Simba na Yanga kwa sababu ni msimu wao wa kwanza wanakutana. Hakuna reference ambayo wako nayo wao dhidi ya Simba na Yanga, na nafikiri reference pekee ilikuwa ni mechi ambazo wamecheza.
Pengine labda tunaweza tukapata picha ya absence ya Etienne dhidi ya Simba na Yanga kwa kuiangalia Mbao ya baada ya kuondoka Etienne Ndayiragije, kwamba timu za Simba na Yanga wakati zinakwenda pale without Etienne kuwepo zimekuwa zina wakati gani?
Yeah.
For the first time Yanga ameshinda CCM Kirumba dhidi ya Mbao baada ya kwamba Etienne tayari amekwisha ondoka. Hii inaweza ikawa ni miongoni mwa sababu kwamba Etienne amekuwa ni mgumu dhidi ya Simba na Yanga.
Hakika hakika, na huwa kuna makocha ambao wana traits za aina hiyo kwamba yeye ni mwalimu ambaye anafundisha timu ya daraja la kati ama timu ya daraja la chini, timu ambazo ukitazama hata kwenye msimamo inaweza ikawa inapambana kutokushuka daraja, lakini pale ambapo anakutana na timu kubwa yoyote, timu kubwa kupata matokeo hata kama wanafanikiwa huwa sio jambo rahisi. Wako makocha wengi ambao wanatambulika hivyo, lakini unapozungumza mafanikio ya timu yoyote lazima nyuma yake kutakuwa na mwalimu, na timu inaweza ikabadilika muda wote namna ambavyo inacheza kulingana na timu ambayo anakutana nayo kwa sababu ya athari ya mwalimu. Umemzungumza vizuri Etienne namna ambavyo tunapata rekodi yake kutokana na vile alivyokuwa Mbao, na baada ya kuondoka Mbao inawezekana akaheshimiwa zaidi kwa sababu ya kile ambacho kimetokea baada ya kuondoka. Alivyokuwepo unaweza ukaona sita kumpa yeye credit moja kwa moja kwa sababu Mbao nao pia walikuwa wanahusika kama timu, lakini pia sehemu ya uongozi. Lakini baada ya kuondoka wachezaji ambao tunaendelea kuamini labda waliokuwepo na ambao hawakuwepo, kama ni utamaduni wa timu basi wangeendelea kuhudumisha, na mwalimu ambaye angekuwepo aidha na athari ama asingekuwa na athari ya moja kwa moja. Lakini baada ya Etienne kuondoka, Mbao imekuwa ni sehemu ambayo wamefungwa mechi zote mbili ambazo Simba na Yanga wamekwenda kule. Lakini Etienne huyu huyu amekwenda KMC, amefanikiwa kuitengeneza timu kwanza ambayo inaonekana kuwa na muunganiko na kucheza. Mbali ya hizo record dhidi ya timu kubwa, bado ni KMC ambayo ni msimu wake wa kwanza kwenye ligi, lakini wanafanikiwa ambayo unaweza ukatazama kwamba sio mafanikio ya kubeza. Wapo kwenye nafasi za juu kwenye ligi, lakini bado watazame kwenye michuano ya shirikisho, kombe la shirikisho la AzamSports, wao kwenye hatua ya nusu finali, sehemu ambayo unaweza kuona kabisa hawajafika tu kwa sababu labda ilitokea wakafika. Ni mechi ambazo wanaweza kuapproach tofauti, uwezo wao kimbinu, kama hawafanikiwi kufunga dakika 90, haruhusu hata wao kufungwa bao, na wanakwenda kwa mikwaju ya penalty, wanaonesha uwezo pia mpaka wanafika hatua nusu finali, kama ambavyo pia alifanya kwa msimu wa kwanza akiwa na Mbao FC. Kwa hiyo zile credit labda ambazo ungesita kumpa kwa sababu ya kuwaheshimu pia Mbao, unazihamisha moja moja kumpa yeye kwa sababu amefanikiwa pia kufanya akiwa na KMC. Kwa ni mechi ambayo watu waitazama katika mtazamo huo kwa sababu ya ubora wa timu yake na hizo records ambazo yuko nazo, lakini utofauti ni kwamba uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na ile maturity ambayo wachezaji wa Simba wanaonekana kuwa nao ndio ambayo imekwenda kuleta utofauti na kwenda kuwafanya KMC labda kupoteza mchezo. Lakini pia kitu kingine, hata officiating, uamuzi wa mchezo wenyewe umeonekana kuleta taswira ambayo ni ya tofauti, labda sometimes kudemoralize wachezaji wa KMC kuona kwamba unajua kuna ile mechi moja ya ambayo Barcelona alifungwa magoli 11 Real Madrid ambayo huwa inahusishwa kwenye historia ya El Clasico, uhasama wao. Wachezaji wa Barcelona ilifikia hatua wakaamua basi wafunge wanayohitaji kwa sababu ya kilichokuwa kinafanyika uwanjani, mwamuzi ajali. Kwa hiyo inawezekana matukio kama haya kiuamuzi huwa yanapelekea kuathiri wachezaji saikolojia zao sometimes. Ukiangalia hata mkwaju wa penalty ile ambayo imetokea, mchezaji wa KMC ameokoa kwenda kugonga pia mkono. Kwa tafsiri nyingine haraka haraka, kwa uwezo kama mtazamo wangu binafsi, naweza nikasema labda inatia shaka kwa sababu kudinai Simba nafasi ya kwenda kushambulia, alidinai kwa mguu, mpira ukaja kugonga kwenye mkono, kitu ambacho Simba hawajaathiriwa movement yao moja moja na ule mkono. Kwa hiyo ukiangalia KMC walikuwa na ubora, lakini bado Simba uwezo mchezaji mmoja mmoja walikuwa ni bora mkubwa, hasa kwenye kipindi cha pili ambako KMC walicheza vizuri, lakini bado Simba wakaonekana kusimama imara na kuwazuia KMC wasiweze kupata mabao.
Waswahili wanasema kuti la mazoea ndilo humwangusha mgema. Staili ya MK14 ya kupiga penalty hatimaye imekuja kumwangusha na kukosa mkwaju wa penalty katika mchezo dhidi ya KMC. Ameitumia mara mbili staili hiyo na mara zote mbili hizo akafunga mabao kwa maana ya kwenda akasita kisha akaenda akapiga na kumpoteza mlinda mlango. Hatimaye Qudabash, Meddie Kagere amekosa mkwaju wa penalty, lakini hii sio shida sana. Baada ya kukosa mkwaju wa penalty katika mchezo huo, nafasi nyingine ilikuja kupatikana ya mkwaju wa penalty, nahodha John Raphael Bocco akaenda akachukua jukumu, akaweka kambani, Simba wakapata bao la pili.
Unajua Kagere ni miongoni mwa wachezaji ambao wana staili ya kipekee katika upigaji penalty, na staili yake hajui kuja yani hajui unaweza kusema kupiga kwa nguvu ule mpira, anataka ufunge kiulaini sana na yani ana staili fulani ambayo anataka akutese, staili ambayo kwa kipa level kama Jonathan Nahimana ambaye ni mjanja pia, tunamzungumza kipa ambaye pekee raia wa nje ya Tanzania anaenda AFCON, ubora
Kama Jorginho.
Sio kwenda AFCON kukaa bench.
na anaenda pia kuanza katika anaenda kudaka na ni ngumu sana yani kuja kumfunga eneo, na unaweza kumwangalia Nahimana alivyokuwa mjanja kipindi ambapo Medi anapiga penalty, alinyoosha mkono sehemu ambapo alitarajia mpira utaenda, lakini karuka sehemu ambapo ni tofauti na mkono aliponyoosha, na hakuwa na nguvu kubwa sana labda ya kuweza kusubiri, labda anaweza akapiga shuti, alijua tu.
Anadaka yani. Hii Boko alikuwepo uwanjani, penateka. Alikuwepo uwanjani lakini akaacha Kagere aende akapiga.
Amemwacha kwa sababu si unajua kuna mbio za ubingwa yani za ufungaji magoli yani hizi za kiatu, namaanisha kwamba Meddie Kagere ana goli 16, Salim yeye ana goli 16, na angefunga hii nafikiri angekuwa kwa mara ya kwanza angekuwa juu kwa katika hiyo.
Za ufungaji magoli. Za kiatu cha dhahabu. Angefunga kwa goli 17 hii.
Unaweza ukaangalia pia na pressure ambayo Medi alikuwa nayo katika wakati huo. Kwa hiyo ilikuwa ni penalty ambayo ni rahisi kwa mlinda mlango. Kwa Kagere yeye aliamini kwamba ni moja kati ya penalty ngumu, naweza ukaona sehemu ambapo aliruka ni movement ya kiurahisi sana, na pale mimi naamini anticipation na timing ya goalkeeper ni bora kuliko mpira ambao Medi ameweza kuupiga. Unaweza ukaziangalia
Ili afunge penalti ile ni lazima kipa aende upande tofauti.
aende upande tofauti na angeenda upande, mfano angepiga sehemu ambapo labda alipiga baadhi ya penalty zake, alitegemea labda kwa mwili wa mlinda mlango angerushwa moja kwa moja labda katika upande wa kulia kwake, ingekuwa labda amemtesa, na si tu kumtesa, angekuwa na uwezo pia na Jonathan kuweza kutoa mpira kwa mguu, kwa sababu angalia mpira ambao Kagere ameweza kupiga, hakuupiga far post mwisho, aliupiga sehemu ambapo ni katikati, yani ni sehemu ambayo unaweza ukasema una gambo sana wewe ndio labda uingie.
Ukifanikiwa kulala tu haujapita unakugonga.
Kwa hiyo ile trait ya upigaji penalty kama watu kama kina Hems Milner ambaye katika miongoni mwa penalty taker wazuri hawezi kukuacha salama, ama hata John ambaye katika ligi sikumbuki ni lini ameweza kukosa penalty, ukiachana na penalty ambayo alikosa katika mechi ya kimataifa, na ubora huo pia katika penalty Erasto Nyoni na baadhi ya wachezaji Kevin Yondan.
Mbio za kiatu zipo. Kulitokea nafasi mbili za penalty. Na bado mbio za kiatu zilikuwa pale pale, lakini penalty ya pili Boko akaenda akachukua akapiga. Hii ya kuona kwamba kuna nafasi ya kumpa Kagere apige tena ili afikishe goli 17 na aendelee na race ya ufungaji bora.
Kwa
Binafsi kwanza siamini katika mbio za kiatu. Siamini katika mbio za kiatu kwa sababu unajua hii ni case scenario ambayo unaweza ukaizungumzia pia inafanana na ile ambayo ilitokea kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe kama unakumbuka. Huko huko pia kwenye race za kiatu Kagere alikuwa mbele kuliko John Raphael Boko. Lakini Boko akaenda kupiga kwa sababu ni jukumu lake na ni mtu ambaye anatakiwa kwenda kuchukua jukumu moja kwa moja kabla ya kumwasaini mtu mwingine.
Yeye ndo primary penalty taker.
Na bahati mbaya kwa Boko alikosa. Na nafikiri sasa kwenye hii mechi dhidi ya KMC ilivyotokea, nafikiri Boko hakuwa anaamini kama yuko vizuri kisaikolojia. Kwa upande wangu, kwa namna ambavyo natazama, kuamini kama yuko vizuri, labda aliamini kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya msingi ya kuifungia timu goli, akajiona hayuko vizuri, akaamua kumpa Medi kwamba akaitumia nafasi na timu isiweze kuipoteza kwa sababu labda alijiona hayuko vizuri. The same ilitokea kwenye timu ya taifa, mechi dhidi ya, ilikuwa mechi dhidi ya Uganda ile. Alitokea penalty Mbwana Samatta akampa Erasto Nyoni, lakini huko nyuma ilishatokea Mbwana Samatta pia akakosa. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi dhidi ya Cape Verde, sio? Kwa hiyo labda Mbwana alifikiri moja kati ya nafasi ambayo anatakiwa kuutilize vizuri ni hii penalty ambayo mimi nikienda inawezekana nikakosa. Na ukimwangalia Mbwana, kuna penalty pia alishakosa akiwa Genk mara kadhaa hapa. Kwa hiyo inawezekana aliona umuhimu wa hii nafasi na mimi kwenda kupiga na matukio ya kukosa. Kipa mwenyewe ni Dennis Onyango.
Yeah.
Inawezekana nikakosa. Kwa hiyo ngoja nitoe nafasi kwa Nyoni akapige, tuone kama tunaweza tukapata bao lingine la kusogeza ushindi karibu. Kwa nafikiri hata kwenye mechi hii Boko alifikiri hivyo. Baada ya kufikiri hivyo akatoa nafasi kwa Meddie Kagere akakosa. Baada ya kukosa, inawezekana sasa Boko mwenyewe akatengenezeka pia kisaikolojia kwamba kukosa kumbe inawezekana na kupata pia inawezekana. Penalty ya pili akaamua kuchukua mpira na kwenda kupiga mwenyewe.
Kituo kinachofuata ni Musoma. Wanasimba wamekuwa na desturi hiyo ya kwamba mechi zao hizo wanazocheza wanahusisha na safari ya mwendo kasi, na mara nyingi wamekuwa wakitumia Vituo, kwamba sasa kituo cha Mwanza wamekwisha chukua alama 6 na kituo kinachofuata ni Musoma, kwa maana mchezo wao dhidi ya Biashara United. Tuendelee kutarajia rotation ya kikosi katika mchezo huu dhidi ya Biashara United ambao unakwenda kupigwa Aprili 27. Qudabash.
Lazima tuendelee kutarajia, na unajua sasa hivi hata kama ningekuwa Amri Saidi ni jinsi gani ambavyo naweza kupambana na Simba, ningetegemea kwamba Simba kuna baadhi ya wachezaji wataweza kuwapumzisha, hasa katika kile kikosi ambacho kilichoanza dhidi ya mechi ya iliyopita, mechi dhidi ya KMC.
Hiyo tuwe tumeonja tu Qudabash katika kuangalia hiyo ya mchezo huo wa Simba ambao watakwenda kuwa ugenini kule katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma mkoani Mara dhidi ya Biashara United. Twende kwenye mapumziko mafupi, kisha tukishapoza koo tunarejea hapa kwa ajili ya kuja kuangazia mengineyo yaliyosalia, ikiwemo kumalizia hili la mchezo wa Biashara United dhidi ya Simba Sports Club. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, wenzangu ni Qudabash pamoja na Athmani Bemelengo. Usiondoke. Tunarejea tena kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Viwanjani ya Azam TV, tukiangazia mengi sana ambayo yamejiri katika juma lote hili, lakini pia yale ambayo yanatarajiwa kujiri katika siku za usoni katika juma hili ambalo tunalianza, kwa maana juma lijalo. Lakini tunayoangalia leo hii ni TPL, AFCON Under 17 pamoja na kuangazia michuano ya NBA ambayo ipo katika hatua ya mchujo ama playoff. Tumekomea katika mchezo wa Biashara United dhidi ya Simba ambao ni mchezo unaofuata kwa Simba baada ya kucheza michezo mitatu katika kanda ya Ziwa dhidi ya Kagera, dhidi ya Alliance na dhidi ya KMC, na sasa wanakwenda Musoma kule ambapo hakuna kibao cha karibu, kuna kibao tu cha sasa unaingia Musoma na sasa unaingia Mara. Wanakwenda kuchukua alama tatu huko, ni jambo ambalo tunajadili hapa. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, wenzangu ni Qudabash pamoja na Athumani Bemelengo. Tulishia katika kuangalia rotation ya kikosi cha Simba na kuangalia kama endapo tutaona yale ambayo tumeyaona katika michezo mitatu iliyopita kwa mzunguko wa kikosi cha Simba dhidi ya Biashara United, hali itakuwaje?
Nafikiri wataendelea kurotate kwa sababu wana bado michezo mingi, wana mchezo dhidi ya JKT Tanzania ambao pia Simba watacheza, yani wanapumzika baadhi ya siku, yani siku mbili na watakuja kucheza dhidi ya JKT Tanzania. Unaangalia lazima mwalimu ufanye rotation kuweza kulinda afya za wachezaji, kuweza kulinda pia kuporomoka kwa viwango. Unaweza ukaangalia kumchezesha leo mchezaji umpumzishe kesho, acheze kesho kutwa, ni vitu ambavyo kiafya viko sawa, na ndio maana kuna muda fulani ambao umekuwa framed kwamba mchezaji inabidi acheze baada ya labda masaa 72, kitu ambacho FIFA wanaweza kukielewa. Na katika mchezo huu ni mchezo mgumu, na hasa baada ya rotation ya Simba kuweza kufanyika, kwa sababu Biashara wanacheza soka ambalo linafanana kidogo na Mbao kiasi fulani, na wana mwalimu ambaye anawajua Simba na amewafunga. Miongoni mwa walimu wawili ambao wamewafunga Simba msimu huu ni Amri Saidi Sam ambaye aliwafunga kipindi ambacho yuko katika klabu ya Mbao.
Amri Saidi Japstam.
Angalia ugumu ambao Amri Saidi aliwapa pia Yanga, angalia ugumu ambao Amri Saidi aliwapa pia Azam. Kwa hiyo ana trait za mwalimu kama Etienne Ndayiragije ambaye akikutana na dhidi ya timu kubwa unaweza ukaangalia kuna ubora fulani ambao anakuja kuonesha. Kwa hiyo ugumu wa mechi hii unakuja katika swala la mwalimu, achana na swala la kupima vikosi, kwa sababu Biashara sasa hivi at least baada ya kumchukua mwalimu Saidi, Amri Saidi, wamekuwa na fomu nzuri, wamemfunga Mbao, unaweza ukaangalia, halafu wamemfunga CCM Kirumba, wameweza kumfunga Ndanda, wamemfunga Mtibwa, wanakuja wamemfunga African Lyon.
Mfunga Mtibwa Sugar pale.
Kwa hiyo wanakuwa na ubora fulani ambao wanataka kuitoa timu yao sehemu ambapo ipo, na kuna kauli inasema timu ambazo ziko katika madaraja ya chini ambayo labda wananusurika kushuka daraja, wanakicheza na timu ambayo labda inagombania ubingwa, angalia ule upinzani ambao wanakuja kutoa. Yani kuna upinzani fulani ambao huwa wanauonesha. Lakini kwa Simba faida ni mbili ambazo wanazo. Faida ya kwanza, kwa research mia muda mfupi ambao nimeifanya, na hasa katika michezo ambayo Azam walienda kucheza kule, Wana lundo la mashabiki Musoma, yani mashabiki wao, na hasa hata baada ya video asubuhi ilikuwa ikionyesha jinsi mapokezi ambayo Simba ameweza kufanyiwa. Nafikiri ni sehemu ambayo Simba na Yanga huwa wana sehemu wana faida za mashabiki, licha kwamba watakuwa nyumbani biashara, lakini nahisi watakuwa ugenini kutokana na aina ya mashabiki ambao watawazunguka. Kwa hiyo hiyo sehemu ya nje ya uwanja nafikiri support.
Wanasema watu wa mpira wa mikoani, yani hizi timu za Simba na Yanga zinapokwenda mikoani, wenyewe wanasema kwamba kuna ushabiki na kuna upenzi. Sasa hii timu ambayo tunayo hapa mkoani kwetu sisi ni mashabiki wake, lakini sasa inakuwa ni mtihani pindi ambapo inakuja timu ambayo yani tuna mapenzi nayo.
Timu pendwa.
Unajua pale Shinyanga watu wengi wanapenda Stendi kweli, wanapenda Mwadui, sawa? Ni timu ambazo yani wanazishabikia, yani ni timu zao kwa sababu ziko pale, unajua ziko Shinyanga, ziko nyumbani, sawa?
Za nyumbani.
Lakini sasa zinapokuja Simba au Yanga, yani ni timu ambazo wanazipenda, yani ziko nyoyoni. Sasa unaweza ukaangalia ambacho kiko machoni na kiko moyoni.
Kwa hiyo moyoni
Unaweza ukapata picha. Mkwakwani inakwenda na jaa ile, lakini mtihani ambao unaupata pindi ambapo unakwenda Simba pale ni kwamba kwa sababu jezi zote ni nyekundu. Yani Coastal wanavaa nyekundu na Simba wanavaa nyekundu.
Huwezi kujua Costa mashabiki
Kwa hiyo sasa utofauti utakapokuja kuupata, Kagere kaeka kamba, sababu tutakuja kuangalia kwamba ule uwanja wangapi wananyanyuka na wangapi wanakuwa wamesalia chini.
wangapi wametulia.
Hapo ndio inapokuwa shughuli. Biashara United ambayo ametoka kuizungumza Qudabash. Kuna utofauti wa kucheza na Biashara United na kucheza na Biashara United katika uwanja wa Karume.
Moja kati ya vitu ambavyo wamekuwa navyo kwenye ubora wao Biashara, baada ya kumchukua mwalimu Amri Said, namna ambavyo walicapitalize kwenda kutumia vizuri uwanja wa nyumbani na kushinda baadhi ya mechi ambazo zimekuja kuwaweka at least kwenye mstari ambao ukiwatazama inaonekana kabisa inawezekana wao kunusurika labda kwenye ule mstari wa kushuka daraja kama wataendelea kupambana kutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Na michezo yao ya mwanzo minne ambayo walishinda ile ilikuwa ni katika matumizi bora ya uwanja wa nyumbani. Mechi ambazo wameshinda wakiwa away, nafikiri unaweza ukazihesabu. Mojawapo ni mechi ya kwanza ambayo walimfunga Singida United, mechi ya kwanza ya msimu wamekuja wamemfunga Mbao CCM Kirumba, na mechi nyingine kadhaa ambazo nafikiri hazifiki hata 50% ya zile ambazo wameshinda katika uwanja wa nyumbani. Na imekuwa ni desturi timu nyingi ambazo unaweza kuona kwamba wanahitaji kupata matokeo ya lazima, yani lazima tupate matokeo kwa sababu tunahitaji kitu fulani, tunahitaji labda kuwa mabingwa, tunahitaji pia labda kujinusuru na vitu kama hivyo, lazima utumie zaidi vizuri uwanja wa nyumbani. Hata Simba na Yanga pia unaweza ukaona namna ambavyo unao pia huwa wana feel comfortability ya kucheza katika uwanja wa Taifa, kwa maana ya kwamba wanakuwa katika uwanja wao nyumbani ambao wanafikiri wana uhalisia fulani hivi rahisi wa kupata matokeo kama ambavyo ipo kwa Biashara. Kwa hiyo naamini watakuwa wamejiandaa kutumia vizuri uwanja wao Biashara kama ambavyo wamefanya kwenye baadhi ya michezo. Kwa hiyo kuna ugumu ambao Simba wanakwenda kukutana nao kwenye huo uwanja, na kama ambavyo huwa inaonekana kwamba japo Simba ama Yanga wakiwa hata kwenye ubora wao wanaweza wakashinda away, lakini hawashinda away katika mazingira ambayo wanashinda pia wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo ukikutana na mwalimu ambaye yuko vizuri, anaweza kukiandaa vyema kikosi chake kimbinu, lakini pia akawa na uwezo wa kuwahamasisha wachezaji wake, wakawa na uwezo wa kuzingatia, kwa maana ya kuwa na umakini muda wote wa mchezo, ni wazi timu inaweza ikaenda kustruggle. Qudabash amemzungumzia mwalimu Amri Said ambaye ni miongoni mwa makocha ambao ameifunga Simba msimu huu, makocha wawili, Amri Said na Mecky Maxime wa Kagera Sugar. Kwa hiyo Amri Said huyu huyu ambaye tumeona ameondoka, ambaye amekwenda Biashara, ameikuta timu ambayo haikuwa katika wakati mzuri. Amekwenda kuifanya timu ikanyanyuka, ipata matokeo baadhi ya mechi ambazo amefanikiwa kushinda dhidi ya Simba, timu ambayo anaifahamu vyema kwa sababu amecheza pale kwa kiasi kikubwa, lakini unapata pia eneo la kumpa credit kwa sababu hata mechi ya kwanza ambayo alikutana nao msimu huu Simba hii hii alifanikiwa kupata matokeo. Kwa hiyo ni mechi ambayo kimsingi ni ngumu, na unajua Simba wapo katika race ya wao ya kutafuta ubingwa ambayo inawezekana wakawa wanazingatia kupata matokeo, lakini Biashara pia nao wana jambo lao ambao ni kujinasua. Kwa hiyo inawezekana timu zote mbili kila mtu anapambana kupata jambo lake. Kwa hiyo unakuja kuangalia uwezo wa makocha wa timu zote mbili, lakini pia sometimes hata rotation ambayo Simba wanaweza wakaenda kuifanya, ukijaribu kuzingatia kuangalia hii rotation ni kama inatumia kwenye mechi moja wachezaji wa Simba kikosi cha kwanza kinakuja kikosi cha pili, kikosi cha kwanza, unaweza ukapredict pia inaweza ikawa kikosi cha pili, kwa sababu mwalimu anatoa ile nafasi ya wachezaji wake ambao wamecheza mchezo huu unaofuata kupata nafasi ya kupumzika. Wachezaji wa Simba ambao walicheza dhidi ya Alliance kwa asilimia kubwa ni ambao ni wa kikosi cha pili, kama utakuwa unaangalia kina Ndemla kina nani jana dhidi ya KMC wamekuja wale wa kikosi cha kwanza kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo utatu wa moto ulikuwepo, Adam Salamba na wengine wakawa wamepumzika.
Uliwekwa utatu wa moto mbele pale. Gere Okwi.
Kwa hiyo mechi dhidi ya Biashara inawezekana wale ambao walicheza dhidi ya Alliance wakawa wamepata nafasi ya kupumzika wakaja kucheza dhidi ya Biashara. Biashara ambayo ukiimagine kwenye uhitaji wa matokeo ambao wanaonekana kuwa nao dhidi ya hicho kikosi, nafikiri kwa hiyo inawezekana at least wakawa na uafadhali kwenda kupambana kutafuta matokeo katika uwanja wao wa nyumbani.
Kila mmoja ana jambo lake. Biashara ana jambo lake anataka kulifanya katika uwanja wake wa nyumbani, kwa maana kujinasua kule chini asiporomoke daraja, lakini pia Simba naye pia ana jambole, yani anataka kuchukua ubingwa msimu huu na ana harakati ya kuzikusanya zile alama tatu tatu ambazo za michezo yake ya viporo kama jinsi ambavyo imezoeleka kutamkika hivyo. Tuachane na mchezo huo wa Biashara United dhidi ya Simba Sports Club, tuhamie katika mchezo mwingine ambao ni miongoni mwa michezo mizito na migumu katika msimu huu wa TPL. Yanga na Azam hawajakutana kabisa kwenye msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara, na mchezo wao wa kwanza wanakwenda kucheza hapo Aprili 29 ni Azam ndio ambao wanakuwa wenyeji. Ni vita nyingine hii, Yanga akiwa bado yuko kileleni kwa msimamo wa TPL mpaka hivi sasa, na Azam FC ambaye bado naye pia anapambana licha ya kwamba wote hawa wawili wapo katika michuano ya Azam Sports Federation Cup katika hatua ya nusu fainali. Bonge moja la game. Jinsi gani mchezo huu utatumika kwenda kuamua bingwa msimu huu, Qudabash, kabla ya mchezo baina ya hizi timu mbili tena mwishoni kabisa mwa msimu?
Mwishoni katika maamuzi ya ubingwa nafikiri Simba atafurahia yani katika mchezo huu kwa sababu watakutana na timu ambazo zote labda anaziombea mabaya. Nafikiri ndio labda katika maamuzi ya ubingwa, ikiwa Yanga akiweza kusustain kushinda katika huu mchezo, kuna gap la points ambazo ataziongeza zaidi, itafika 77 na pressure kubwa ataipeleka kwa Simba. Lakini ikiwa Azam ataweza kushinda huu mchezo, kuna gap ambalo na yeye ataweza kuliongeza, yani pointi 69, na ukumbuke watakuwa na michezo sawa, yani 69 pointi za Azam na 74 za Yanga, unaweza ukaangalia gap la pointi 5, while kutakuwa na mchezo pia wa mwisho ambao Azam pia kuna kitu fulani ambacho wanasema wanamkimbiza mwizi kimya kimya. Mwisho wa siku huwezi kujua Simba michezo yake yote itakuwa katika hali gani, lakini hii ni mechi ambayo inakutanisha wakubwa wawili ambao washajeruhiwa. Unaweza kukumbuka mechi ya mwisho Yanga alifungwa na Mtibwa, lakini ukirudi kwa Azam walifungwa na Ndanda. Kwa hiyo unakuja kuangalia wanataka warudishe ule uaminifu kwa mashabiki kwamba wanataka wafanye vizuri baada ya mchezo huu kukutanisha Azam wataenda kucheza na KMC, Yanga ataenda kucheza na Lipuli. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina tabia ya kutumia nguvu sana katika kupata matokeo. Vikosi vyote viwili nafikiri watawakosa manahodha wao na I mean, upande wa Azam ni nahodha, lakini upande wa Yanga nafikiri ni mlinzi kitasa, kwa sababu nahodha ni Ibrahim Ajibu Migomba, ama nahodha wa zamani unaweza ukatumia lugha hiyo, Kevin Yondan baada ya kuweza kufungiwa.
Walinzi wao wakati Aggrey Morris ni mlinzi kitasa, mlinzi mwandamizi.
Kwa hiyo sehemu zote mbili unaweza ukapima kumebalance katika idara labda ya kuweza kukosa wachezaji, lakini kwa nje nafikiri Yanga watakuwa na pressure zaidi kuliko Azam, kwa sababu Yanga wao mahitaji yao ni kuwa mabingwa na sio labda kumaliza nafasi ya pili. While Azam na jinsi mwenendo ambao Simba wanaenda itafika stage kama Simba akiendelea kushinda michezo yake atamzidi zaidi ya point 10 kama ikiwa Azam ataweza kupoteza huu mchezo. Kwa hiyo unakuja kuangalia tabia ya mechi imebadilika kwamba Azam atahitaji matokeo na kurudisha ile fomu ambayo wanamuita Chamazi and Ole, Saa Ole Guna wa Chamazi pale akishirikiana na Abdul Mingange pamoja na mwalimu Idi Cheche, wanataka kuirudisha fomu na kuaminisha viongozi kwamba wao wanastahili labda kuwa sehemu pia ya benchi la ufundi katika msimu unaokuja. Watahitajika pia kupata matokeo, na unaweza kuvuta kumbukumbu baada ya Azam kutoenda na mwalimu wa kikosi cha kwanza kule katika Kombe la Mapinduzi, mwalimu Idi Cheche aliweza kuzifunga Yanga na Simba. Simba aliifunga fainali, Yanga aliifunga katika hatua ya nusu fainali mabao 4. Kwa hiyo nakuja kuangalia Simba goli moja la Himid Mao Mkami. Kuna kitu fulani ambacho hawa walimu wanajua kucheza hizi game licha kwamba waliweza kupoteza katika michezo ambayo labda wanacheza, alipoteza dhidi ya Ndanda na mchezo mgumu ambao alicheza dhidi ya Mbao ambao walitoka sare na kupunguza gap la points. Kwa hiyo kwa mechi hii na kwa mwalimu Mwinyi Zahera naye ambaye sasa hivi anataka pia kuangalia pia kuscreen baadhi ya wachezaji ambao anaweza kabaki nao katika kikosi cha kwanza cha Yanga, au anaweza akaja akasajili baadhi ya wachezaji ambao wakaleta ile competition ya kutosha sana katika kikosi. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ambayo mara chache sana kuitabiri, na Azam na Yanga kama kumbukumbu zangu ziko sawa, nafikiri wako sawa katika kufungana. Yaani mara chache sana umkute Yanga kamfunga Azam mara nyingi ama Azam kaifunga Yanga mara nyingi. Na binadamu ambaye alikuwepo Azam kipindi fulani sasa hivi yuko Yanga ndiye ambaye mchezaji amewafunga Yanga mara nyingi, John Raphael Bocco. Kwa hiyo nakuja kuangalia
Yuko Simba.
Yuko Simba.
Yuko Simba sasa.
Yuko Simba sasa hivi ni John Raphael Bocco ambaye ameweza kuifunga.
Kama ukitaka kumzungumza binadamu ambaye alikuwa Azam kipindi hicho, sasa hivi yuko ana Gadiel Michael Kamagi.
Ni Gadiel Michael. Kwa hiyo unaweza kuja kuangalia ni ubora ambao Yanga wanao, ubora ambao Simba Azam wanao na form zao, yani ile class na form zao ambazo wanataka kuzirudisha kurudi katika class yao ni jambo ambalo litaifanya pia hii mechi kuwa na ugumu aina yake. Timu zote zina defense inayofanana. Goli 19 kwa goli 11, unaweza ukaja ukaangalia ni namna gani ambayo, lakini timu zote zina striking force ambayo inayokaribiana licha ya Yanga kuwa na striking force sharp kidogo kuliko Azam, na unaweza ukaja ukaangalia hata mbinu zile za uwanjani, unaweza ukaangalia pia kuna kitu fulani ambacho wanaweza kufanana. Ni mchezo mgumu na ni mchezo ambao ni ngumu pia kuweza kuwatabiri nani anaweza kuibuka na ushindi.
Okay, ibakia hivyo kwamba ni mchezo ambao ni mgumu, huwezi kumtabiri nani ambaye ataibuka na ushindi katika mchezo huo. Ni mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans, mchezo ambao unafuata kwa timu hizi mbili. Tuondoke kwenye TPL kwa maana ligi kuu soka Tanzania bara, twende kimataifa zaidi sasa kwa kuangazia kwa uchache walau kutokana na muda michuano ya mataifa Afrika kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 ambayo sasa imefikia katika hatua ya fainali. Tutumie muda mchache kuangalia nusu fainali mbili, ambayo nusu fainali ya kwanza ilikuwa ni Nigeria dhidi ya Guinea ambayo pia haikuweza kutoa mshindi katika dakika 90, lakini nusu fainali nyingine pia ya Cameroon na Angola haikuweza pia kutoa mshindi katika dakika 90, hali ambayo ililazimisha michezo hiyo kwenda katika mikwaju ya penalty na hatimaye Guinea pamoja na Cameroon kutinga katika hatua ya fainali ya michuano ya mataifa Afrika kwa vijana wa umri chini ya miaka 17. Kuna disappointment yoyote? Yani kuna namna yote ile ambayo watu wasema hapana, watu hatukutarajia iwe hivi, lakini ndivyo imekuwa, kwa kuangazia kwanza nusu fainali ya kwanza ya Nigeria dhidi ya Guinea. Favorite ambaye nakumbuka kocha Samuel Fabin wa Uganda aliwahi kukiri kwamba Nigeria kwa jinsi walivyo kwake yeye walikuwa ni favorite, na akawasifia sana kwa namna ambavyo wametengeneza timu yao, kasi ambayo wanayo, namna ambavyo wanacheza, lakini wamekuja kudondoka kwenye mikono ya Guinea. Wamewahold kwa dakika 90 kwenye mikwaju ya penalty 9-10, Nigeria anaondoka.
Ni disappointment nafikiri kwa watu wengi ambao walitazama Nigeria katika namna ambavyo walicheza kwenye kundi lao, kwa maana ya kundi A ilikuwa ni timu bora ya kundi na walikuwa na performance bora, lakini kitu ambacho watu nafikiri hawakutazama ni aina ya timu ambayo Nigeria ilikuwa inakwenda kukutana nayo, kwa maana ya Guinea. Guinea ambayo wao wametoka kwenye kundi B, kundi ambalo kwangu nafikiri ilikuwa ni kundi bora, kundi ambalo lilikuwa ni gumu zaidi. Kwa hiyo mpaka mtu anapata nafasi ya kutoka kuwa mwakilishi wa kundi B kuja kwenye hatua nusu finali, ni wazi alikuwa ni mwakilishi ambaye yuko imara zaidi, kwa sababu ukiwatazama watu kama Senegal ambao walibaki, hata Morocco, kwangu nafikiri walikuwa na uwezo wa kuja kwenye nusu finali na wakafanya vizuri kwa sababu ya aina ya timu ambazo walikuwa nazo, uwezo wa makocha wao kimbinu walikuwa wanaonekana pia kwa vizuri. Na kwa Guinea jambo ambalo walikuwa wanalifanya hata kwa michezo yao mingine ndio ambao walikwenda kulifanya pia kwenye mechi ya nusu finali. Hawachezi mpira muda mwingi, wachezaji wao wengi karibia saba wanawaacha nyuma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa salama, na wanaacha watu watatu mbele, Momo Faye Toure, Algasime Ba pamoja na Bakary Conte kusimama kama washambuliaji watatu ambao wao baada ya kupewa mpira wanatakiwa kujua cha kufanya. Kama wanafanikiwa kufunga sawa, lakini kama hawafungi basi hawa watu wengine nyuma wanabaki kuhakikisha kwamba wanatimiza majukumu, isipokuwa kwenye baadhi ya michezo miwili ya mwisho ya kundi ambayo walikuwa wanalazimika pia kusogea, kwani kwa namna gani ambavyo wanaweza wakatengeneza nafasi. Ukiacha magoli mawili ambayo walifungwa kwenye mchezo wa kwanza, walikuja kufungwa pia goli moja kwenye hatua ya makundi na kutengeneza jumla ya magoli matatu ambayo waliruhusu. Lakini wao pia walifunga magoli matatu. Kwa hiyo ni timu pekee ambayo ilifuzu katika timu zote zilizofuzu kwa nusu finali ikiwa ina goal difference mbovu kuliko timu nyingine zote, na hii ni kwa sababu ya uwezo wa kiufundi waliokuwa nao kuweza kuihold team isiweze kuwa na hatari zaidi kwenye lango lao. Kwa hiyo wamekuja kufanya hivyo kwa mechi dhidi ya Nigeria, wakaonekana kwa bora kimbinu. Mmoja kati ya watu ambao ni hatari kwa upande wa Nigeria, Akinkunmi Amoo, mechi inamshinda mapema kabisa, anakuwa na vitu vingi ambavyo kutokana na uwezo wa kiufundi ambao Guinea walikuwa nao anashindwa kuisaidia timu yake. Na unapozungumza Nigeria katika huo uhatari ambao walikuwa nao mpaka Samuel Fabin Kwesa anakuja kuwazungumzia, ni unamzungumzia pia Akinkunmi Amoo ambaye alikuwa ni hatari zaidi akiwa anacheza kwenye final side ya Nigeria. Kwa hiyo inaonekana Guinea walikuwa bora sana kimbinu, waliweza kuwa hold muda mwingi Nigeria wasiweze kuwa na madhara kwenye lango lao, Na wanaonekana kuwa na safu bora ya ulinzi ambao wamekuwa nayo hata kwenye hatua ya makundi, kwenye hasa mechi mbili ambazo walicheza kwenda kupata nafasi ya kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Kwa hiyo kwa watu wengi imekuwa ni disappointment kwa sababu walikuwa wanaiona Nigeria kwenye mechi za makundi ikiwa ina flow vizuri kuanzia kwa idara ya ulinzi, kwa idara ya kiungo mpaka kwenye final third, kwa namna ambavyo walikuwa wanatengeneza nafasi, lakini ufundi wa kimbinu wa Guinea ambao walikuwa nao kuweza kuhold na kuzuia muda mwingi ya timu pinzani isiwe na hatari kwenye lango lao, kuweza kuwafanya wao kuhold mchezo mpaka dakika 90 wakiwa hawajafungwa na kwa mikwaju ya penalty ambao sasa huku unaweza ukasema sometimes ni bahati, hasa kwa vijana wadogo kama hawa ambao ukomavu wao unakuwa sio mkubwa. Kwa hiyo inaweza ikatokea, na unaweza kuangalia mikwaju yenyewe kwenye mechi zote mbili imepigwa mikwaju mingi zaidi ya mitano. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa hivyo, Guinea wakafanikiwa kwenye eneo hilo
Okay, Cameroon dhidi ya Angola. Nao pia umeshindwa kutoa mshindi katika dakika 90. Michezo yote miwili hii kushindwa kupata mshindi na dakika 90.
na halijapatikana hata bao ngoja.
Hakuna hata goli ambalo limepatikana katika nusu fainali yoyote msimu huu. Hii inatoa picha gani?
Inatoa picha kwamba kuna ugumu katika hizi timu na zimejengeka, na
Safu za ushambuliaji zilikuwa butu kwenye nusu fainali ama safu za ulinzi zilikuwa imara zaidi kwenye nusu fainali?
mi nafikiri mbinu za walimu zilikuwa imara zaidi hasa
Au watu tayari walishafanikiwa? Kwa sababu tulisikia makocha wengi wakizungumza kwamba kuelekea nusu fainali mtu anakuambia we are already in World Cup. Yani kama vile kwa ndo lengo A kwamba tuingie World Cup. Kwa hiyo swala la kushinda taji ilikuwa ni kama extra fulani hivi.
Ndio. Nafikiri ni kauli ya mwalimu wa Angola ndo aliweza kutumia lugha hiyo kwamba sisi malengo yetu makubwa yalikuwa ni kuingia World Cup na si labda kuja kuweza kubeba taji moja kwa moja, lakini tumefurahia na tumeweka historia kwa mara ya kwanza kwenda World Cup katika timu ya vijana.
World Cup.
Lakini tukirudi katika historia pia ya AFCON ya Under 17, hii ni mara ya pili katika nusu fainali, mechi zote zinaamuliwa katika hatua ya penalty. Kwa hiyo nakuja kuangalia kuna ugumu ambao huwa wanakutana ama unazikutanisha hizi timu kutokana pia na pressure ambayo labda inakuwepo katika mechi husika. Lakini zimecheza timu ambazo zinafahamiana. Unaweza ukaangalia mechi ambayo walicheza Nigeria na Guinea. Nigeria anakuwa na wakati mgumu sana akikutana na Guinea kuliko timu yoyote. Unaweza ukapitia baadhi ya michezo mingi iliyopita, lakini ukija ukiangalia Angola pia ambao pia kwa ubora ambao walionyesha walikuwa tu hawana yule mtu ambaye anaweza kaa deadly katika kumalizia, na ugumu wao nafikiri ndio umeweza ukapeleka katika hatua penalty.
Okay, hayo ni ya nusu fainali ya AFCON Under 17, michuano ambayo inaelekea mwishoni hivi ikifanyika katika ardhi ya Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki. Na mchezo wa fainali ni Aprili 28 na kwenda kufahamika bingwa ni nani. Ni Cameroon ambaye yeye ameweza kumuondosha Angola. Ni Cameroon ambaye ameondosha Angola ama ni Guinea ambaye amemuondosha Nigeria, bingwa mara tano wa dunia kwa vijana wa umri chini ya miaka 17. Litakwenda kufahamika katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam siku ya Aprili 28. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, wenzangu ni Bemelengo pamoja na Qudabash. Ni kushukuru wewe ambaye tumekuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Tukutane tena juma lijalo. Bye bye.
Asante kwaya yetu, makofi jamani kwa kwaya yetu. Meimba wimbo mzuri kabisa, makofi, makofi mengi. Mheshimiwa Rais.